Mkate, lakini tuifanye karamu sio kwa chachu ya kale, sio kwa uovu. Tunapofanya sherehe ya Yesu kama hivi, Yesu ametupa chakula chake, ametupa mwili wake tuule. Leo tunapokula meza ya Bwana ni mwili wa Kristo, ni chakula kwa ajili ya afya zetu. Lakini Paulo hapa anaeleza tunapokula huo mwili wa Kristo Yesu tuule tusiwe na chachu kabisa. Tule tukiwa hatuna chachu, tule tukiwa hatuna uovu wowote. Paulo anaeleza, labda nirudie kwenye hiyo Wakorinto, Korinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa mwisho pale inaeleza, anasema basi na tuifanye karamu, anasema na tuifanye karamu, mstari ule wa 8, basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika ambayo ndiyo weupe wa moyo. Yesu akafundisha akasema kwenye ile Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, anasema heri wenye moyo safi. Yaani ndani ya moyo wake kuna hazina njema. Ni mtu ambaye hana mawazo mabaya, hana mambo yasiyofaa mbele za Mungu yakikaa ndani ya moyo wake. Unajua ndani ya moyo wa mtu ndipo mahali ambapo Yesu aliongelea sana, akasema kwenye moyo wa mtu ndio kumejaa mavitu mle ndani, kumejaa vitu vya ajabu. Ukisoma katika mafundisho ya Yesu ameelezea sana habari za moyo wa mwanadamu, kwamba moyo wa mwanadamu huwa umejaa vitu vya ajabu. Akataja habari ya uuaji, akataja habari ya uzinifu, akataja habari ya uchoyo, akataja habari ya hasira, yaani vitu vingi ametaja kwamba vinakaa ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo akasema kwenye moyo humo ndimo ambamo kunawekwa kitu chema au kitu kibaya. Paulo anatumia, anasema kwamba sisi basi kwa kuwa sisi ni mkate, tuna mioyo ndani yetu, hiyo mioyo yetu isiwe imewekwa chachu, isiwe imewekwa hamira, isiwe imewekwa uovu, bali iwe weupe wa moyo. Yesu alipofundisha akasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Paulo anaeleza anasema sisi tunapokuwa tunashiriki meza ya Bwana, sisi ni mkate, tunakula pamoja na Kristo Yesu. Yaani unajua ule mwili wa Yesu na sisi ni kitu kimoja, kinatafunwa pamoja, kinakaa pamoja. Na unajua vitu unavyotafuna kwenye mdomo huwa tunavichanganyia mdomoni. Unapokula huo ugali sijui na mboga gani ile, kweli hapa nje inaweza ikaonekana kama imetenganishwa kwamba huu ni ugali na hii ni mboga pembeni, lakini wewe unapoweka mdomoni hapo ndio unaichanganya ili iende kitu kimoja, iwe kitu kimoja. Kwa hiyo sisi tunapokula meza ya Bwana, Yesu alipotukabidhi ule mkate kwamba huu ndio mwili wangu, sisi tunapotafuna ina maana tunachanganyika, Yesu na sisi tuwe kitu kimoja. Sasa anasema hivi, sasa yeye kama mkate halafu na sisi ni mkate, yeye hana hamira yoyote, hana chachu yoyote. Kwa hiyo anataka aungane na mkate mwingine, lakini usio na hamira kabisa, yaani uwe kama yeye alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi binadamu ndio ule mkate ambao Agano la Kale waliambiwa wamle kondoo pamoja na mkate usio na chachu. Chachu ni uovu, chachu ni dhambi, chachu ni mabaya, chachu ni ile ambayo hali ambayo Mungu inamchukiza. Kwa hiyo inapokuja hivi sasa tunagundua hivi, sisi tunapaswa kuwa ni mkate usio na nini? Usio na chachu, usio na uovu kabisa. Kusiwe na hazina mbovu ndani ya mioyo yetu. Yaani usiku unaenda kushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa meza ya Bwana inawekwa pale. Mara nyingi tunaweka hapa, na Jumapili nafikiri tutamalizia hiyo. Jumapili tutaweka meza hapa, si ndio wapendwa? Tutaweka meza hapa. Hapa tunaweka mkate. Hapo tunaweka kikombe. Kikombe kile kimejaa ile juice. Sasa kwa fundisho hili Wewe ndiye mkate, huu ndio mwili wa yule kondoo. Tuseme hii ndio nyama choma, si ndio wapendwa? Huu mkate tunaoweka hapa kwa Agano la Kale, hii ndio nyama choma hii. Mungu aliagizaje? Aliagiza akasema, hii nyama choma muile pamoja na mkate. Lakini mkate uweje? Ni mkate usio na nini? Usio na chachu, ambao ndio wewe ukiwa na weupe wa moyo. Moyoni mwako hakuna uovu. Unajua siku moja Yesu akakutana na mtu mmoja anaitwa Nathanaeli. Akamwangalia moyoni mwake, akasema, tazama, huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani ya moyo wake, hana uovu kabisa huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua tunapokwenda kuchukua huu mkate, hii ndio nyama choma katika Agano la Kale. Huu ndio mwili wa Yesu kama Yesu alivyotukabidhi. Sisi ndio mkate ambao lazima tuunganishwe na hii nyama. Lakini huu mkate uweje? Ni ule mkate usio na hamira kabisa, usio na chachu kabisa. Paulo anazungumza anasema katika weupe wa moyo, yani wenye moyo safi. Yaani wapendwa, mimi ninapoenda kwenye ule mkate na uendea ule mkate kwamba huu ndio mwili wa Yesu na huyu ndio mwanakondoo wa Agano Jipya. Wa baba zetu wa Agano la Kale walipewa wamle huyu akiwa amekaangwa, akiwa amebanikwa. Sasa walitakiwa wale na mkate usio na hamira. Je, mimi kama mkate wa leo sina hamira ndani yangu? Sasa unajua kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 28 inasema mtu na ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Kujihoji mwenyewe. Unajihoji nini? Ujihoji kwamba je, mimi ni mkate hauna hamira, hakuna chachu ya uovu ndani, huko ndani nina moyo safi. Si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Labda tuangalie katika kitabu hiki cha Luka ya 19. Luka sura ya 19, tuone mwenzetu mmoja hapa. Luka ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tunaangalia mfano wa mwenzetu mmoja hapa. Luka ya 19 ni habari inayomzungumza Lazaro. Nani? Zakayo. Zakayo huyo. Inazungumza habari ya Zakayo. Tusome hiyo habari. Inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwapo na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo ni imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka kushuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika. Mstari wa 7 tunauona hapo. Wenye Biblia mko hapo. Inasema hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye nini? Mwenye dhambi. Huyu ni Zakayo. Sasa unajua sisi tunaposhiriki mkate ni sawa na huyu bwana. Sisi tunaposhiriki meza ya Bwana pale ni sawa na huyu bwana Zakayo. Biblia inasema alikuwa anatamani sana kumuona Yesu kwamba ni mtu wa namna gani, maana amesikia habari zake nyingi nzuri, na mimi natamani awe nyumbani kwangu. Zakayo alikuwa na tamaa nzuri sana, kama vile sisi ambavyo tuna haki ya kushiriki meza ya Bwana, si ndio wapendwa? Na siku hiyo nafikiri huwa tunaitangaza mapema kwamba sasa wote wenye sifa za kula mkate, jamani, siku hiyo meza ya Bwana. Watu wanatamani, na wengine wanafika mahali wanauliza, jamani, mbona leo tuna miezi mingapi hatujashiriki meza ya Bwana? Ni sawa, Hiyo ni haki yako. Zakayo alikuwa na kiu mno, alikuwa na hamu mno kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Sasa Yesu amefika, ndio meza ya Bwana imefika, si ndio wapendwa? Sasa Yesu anamuona kiu yake alionayo, kwamba Zakayo ana kiu ya kuniona mimi. Yesu akafurahia kabisa kwamba wenye kiu hao ndio ninaowatamani mimi. Maana alisema aonaye kiu na aje nitamnywesha, aonaye njaa na aje nitamlisha. Si ndio amesema hivyo? Sasa Yesu ameona kiu ya Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka haraka, maana leo nashinda nyumbani kwako. Watu waliposikia habari ya Yesu amekubali kwamba eti anaondoka, anawaacha wao aende akashinde nyumbani kwa Zakayo, Biblia inasema wakanung'unika wote wote wanadamu wale waliomzunguka. Maana Yesu siku hiyo anaenda kwa Zakayo pale alipomkuta kwenye mkuyu, alikuwa na umma ya wanadamu, alikuwa na umma ya wafuasi. Sasa wale wote walipomuona eti Yesu alisema anaenda kushinda nyumbani kwa Zakayo, wote walinung'unika. Kwa nini walinung'unika? Kwa nini? Ukifuatilia, Zakayo alikuwa na kasoro na watu. Zakayo alikuwa na nini? Na kasoro na watu. Yaani wapendwa, Zakayo hakuwa sawa na watu. Sasa walishangaa sana wale watu, eti Yesu anasema leo naenda kushinda nyumbani kwako, kwa hiyo Zakayo furahi. Na kweli Zakayo naona alifurahi. Biblia inazungumza inasema akamkaribisha kwa furaha, anasema babu. Yaani lakini watu wanasemaje? Yaani wanamuona Zakayo kwamba huyu. Bwana Yesu tusaidie. Meza ya Bwana ni Yesu. Wewe kuungana naye ni mpaka usiwe na nini? Na chachu kabisa. Uwe ni mkate usio na nini? Na chachu. Chachu ipo, ndio huyu Zakayo. Watu wanalalamika, huyu Yesu unaenda kwa huyu. Sasa unajua Yesu alisita, akanyamaza, hakuendelea kwenda kwa Zakayo, akasimama. Hebu tusome zaidi, tusome zaidi. Inasema hivi, yaani Yesu alipowaona watu wamenung'unika, tamko lake lile zuri la kwamba anaenda kushinda nyumbani kwa Zakayo, leo watu wananung'unika. Yesu unajua alisimama. Mstari wa 8 unasema Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama, nusu ya mali yangu nawapa maskini. La pili, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara ngapi? Mara 4. Amen. Zakayo, jamani, iko hivi. Zakayo pamoja na kiu yake ya kumwona Yesu, Yesu amemsogelea na yeye amekubali kwamba sasa niko tayari kuingia kwenye nyumba yako, nitashinda hapo. Lakini umma ya watu wanaohusika na Zakayo, wa hiyo familia anayokaa, wa majirani wa nyumba yake, kwenye ukoo wake, kwenye kanisa lile analosali, watu wanasemaje kuhusu Zakayo? Wapendwa, mimi naangalia ile umma ambayo Yesu walifuatana naye mpaka kwa Zakayo pale. Wanahusika na hiyo familia yake, wanahusika na ukoo wa Zakayo, wanahusika na kanisa lake, wanahusika na nyumba ya pili ya Zakayo. Wanasemaje hao watu? Wanakusema vipi hawa watu? Una uhusiano gani na hawa watu? Sasa tunaangalia uhusiano wa Zakayo na wale watu wote wananung'unika. Wanasema huyu Ni mwenye dhambi kubwa. Sasa unaona jinsi ambavyo inatamkwa. Zakayo ni mkate, lakini una nini? Una chachu. Utaunganisha na Yesu hapo.